Yapo maeneo matano ambayo mkoa wa Dar es Salaam umeweza kuyafanyia kazi. Moja ni katika kuteketeza mazalia ya mbu, hasa viluilui. Tumeweza kufanya upulizaji kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba wale viluilui ambao baadaye wanakuwa mbu kamili tunawaua. Lakini vile vile tumeweza kufanya kazi ya uhamasishaji na utoaji wa elimu kwa wananchi, hasa kupitia ninyi waandishi wa habari. Imekuwa msaada mkubwa sana katika kuifikisha hii elimu kwa jamii, na ndio maana tunaona pia mwitikio ni mkubwa, wananchi kwenda kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma na kuweza kupata huduma hasa pale wanapohisi zile dalili na hata kuchukua hatua stahiki za kujikinga. Lakini vile vile eneo lingine ambalo tumeweza kulifanyia kazi la utoaji wa elimu ni pamoja na kupita kwenye baadhi ya kata ambazo zimeathirika zaidi, kupita na gari la matangazo na kufanya matangazo ya uelimishaji jamii kuhusiana na namna na hatua za kuchukua ili kuweza kujikinga na ugonjwa huu. Eneo lingine ambalo tumeweza kulifanyia kazi ni lile la kuhakikisha kwamba tunashirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuhakikisha kwamba tunapata vitendanishi au vipimo vya kupimia homa ya dengue. Ninyi nyote ni mashahidi kwamba tulipoanza vituo vya watu binafsi zaidi ndio vilikuwa vikipima na vilikuwa vinapima kwa bei kubwa sana, 70,000, wengine mpaka 100,000. Lakini baada ya kuanza utoaji wa vipimo katika vituo vyetu vya serikali kwa tuseme bure, hata hawa watu wa private bei zao wameanza kushusha. Sasa hivi wanapima kwa 35,000, 50,000. Lakini kwenye vituo vyetu vya serikali ambavyo vimeainishwa pamoja na zile idadi ya test kit ambazo zimeainishwa kupokelewa katika mkoa wa Dar es Salaam na zile zitakazosambazwa leo, huduma itatolewa bure. Lakini eneo lingine tumeimarisha ufuatiliaji wa maeneo ya upimaji na takwimu. Na ndio maana leo tunaweza tukazungumzia takwimu za kutokea Januari mpaka sasa kwamba tunao wagonjwa hawa 1800 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni kwa sababu tumeimarisha mfumo wa ufuatiliaji, tathmini pamoja na takwimu. Na kata inayoongoza ni kata ya Ilala ambayo imeweza kutoa wagonjwa 235 kata ya Ilala. Lakini zipo kata nyingine zenye wagonjwa wengi kama Upanga wagonjwa 87, Kisutu wagonjwa 86, Kariakoo wagonjwa 79, Sinza wagonjwa 223, Mbezi wagonjwa 78, Kimara wagonjwa 65, lakini Masaki wagonjwa 56, Msasani 50, Wazo 49, Kinondoni 45, Mikocheni 40, Gerezani wagonjwa 40, Tabata wagonjwa 41, Kariakoo wagonjwa 79, Ukonga 27, Mbezi Beach wagonjwa 37, Mikocheni 40, Kimara 65, Tandale 38, Kijitonyama 34, Mwenge 28 pamoja na Tegeta 27. Hizi ni ndo hasa ambazo zimeweza kutoa wagonjwa walau zaidi ya 25. Lakini zipo kata zingine zenye wagonjwa 22, 19, wawili, mmoja, 10. Lakini hizi nilizozitaja ndizo hasa zimeweza kuonekana kuwa na wagonjwa wengi zaidi.